Harambee! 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 Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Kumbe Kajiado mumeamua. Kajiado mumeamua. Kasongo ni one term, si one term. Nani amesumbua Wamasai? Nani amesumbua Wamasai? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani aliua vijana ya Gen Z? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende?
Tunaungana zote na Wamasai. Tunasema wakati umefika, jamii ya Masai waheshimiwe. Hivi tunavyozungumza pale Kibiko, wangapi wanajua Kibiko? Ardhi ya Masai iko Kibiko. Hiyo tayari Ruto na timu yake wameanza kunyakua. Hata usiku wa kuamkia leo Masai wameshikwa, ati wamechoma gari sijui ya nani. Ardhi ya Masai ni lazima iheshimike. Wangapi wanasema hiyo? Tutasimama na Masai, hata wale ambao wanajaribu mambo mengine kuuza kampuni za serikali, kampuni za serikali kama vile pipeline ile ambayo inabeba mafuta kutoka Mombasa kupeleka Eldoret na hata zingine kuelekea Uganda. Hiyo ni mali ya watu wa Kenya. Tunajua bunge hivi juzi, jana juzi, walisukumwa na Bwana Ruto wauze kampuni ya mafuta. Sasa hivi tunasema hata kwa kimombo, we want any possible investor who wants to pursue expropriation of public property, and they must know that once we take over, tutafutilia mbali hayo makandarasi ya wizi ya mali ya umma. Vile tulikataa na uwanja wa ndege ulikuwa unapigiwa unanadiwa na serikali ya Ruto. Kwa hivyo sisi tuko tayari kupeleka Ruto nyumbani. Nyinyi Masai mko tayari? Wangapi wako tayari kupeleka Ruto nyumbani?
Mnajua ni kwa nini tunasema one term? Sababu tumekuwa na one term ya wizi. Wamejaribu kuiba KICC, tumeenda kotini tumezuia. Wamejaribu kuiba KETRACO, hii moto ya Kenya, tumeenda kotini tumezuia. Sasa wanataka kuiba mashamba ya Wamasai hapa Kibuku. Tumesikia wanaiba mashamba yenu, mtakubali waibe kweli? Kwa hivyo tukisema mwizi aende asiende, mwizi wa mashamba ya Masai aende asiende? Wangapi wanasema mwizi wa mashamba ya ardhi ya Masai? Hiyo umeamua. Tumesema pia anajaribu kuiba kampuni zote mali ya umma, na tangu siku zake za YK92 amekuwa mwizi wa mali ya umma. Wanafikiria mali ya umma ni ya kuuma tu na kwenda nayo. Sasa wameuza refinery ya mafuta kule Mombasa, wakati huu wanauza pipeline ya mafuta yenu. Sisi tuambia Bwana Ruto, wale watadanganywa waweke pesa yao kwa hii mambo ya wizi. Tukiunda serikali tutarudishia mali ya umma wa Kenya, sawa sawa. Title deeds za wizi hapa Umasaini tuta cancel, turudishie Wamasai ardhi yao, sawa sawa.
Kwangu viongozi, mjue nyinyi ndio tumeshika mkono, nyinyi ndio tumefuata. Kazi yetu ni kuhakikisha mumekaa pamoja. Tukifika pale mbele, mtupatie mtu mmoja, tushike mkono, tuhakikishe Kasongo wapi? Mungu awabariki.